Nimetoa sadaka zangu na nimetoa fungu la kumi. Sasa naamini sawasawa na neno la Mungu, Mwanzo 26 mstari wa 25. Nimetoa vitu hivi kwa madhabahu haya na nimefanya agano na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama vile ulitimizia Isaka na visima vyake vikafunguka. Kuanzia leo hii visima vyangu vilivyokuwa vimekauka vinafunguliwa sasa katika jina la Yesu. Visima vya utajiri vinafunguliwa sasa katika jina la Yesu. Visima vya kibali, visima vya kazi, visima vya utajiri, visima vya afya vinakuja sasa. Vile nimetoa kwa ile madhabahu, nimefanya agano na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Visima vyangu vilivyokuwa vimetekwa nyara vinaachiliwa katika jina la Yesu, vinaachiliwa katika jina la Yesu. Hagai 2:7, natangaza vitu vya dhamana na vidai vije nyumbani mwangu, na vidai vije nyumbani mwangu katika jina la Yesu. Vitu ambavyo mataifa wanatamani kuwa navyo, mimi navichukua, navichukua katika jina la Yesu. Sema, nachukua uwezo na mamlaka, nafukuza njaa. Anza kufukuza njaa, fukuza njaa, fukuza madeni, fukuza kuchukiwa, fukuza laana, fukuza ukandamizwa, fukuza umasikini, fukuza kifo, fukuza ajali, fukuza, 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 fukuza vitoke maishani mwako. Anza kuvifukuza, fukuza vitu, fukuza kushindwa, fukuza hiyo vitu viende, vitu vya shetani, fukuza vitu vya shetani viondoke, vitu vya shetani fukuza, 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 fukuza vitu vya shetani, fukuza, fukuza njaa, fukuza mateso, fukuza kuonewa, fukuza ukataliwa, fukuza ukandamizaji, fukuza kuburukiwa chini, fukuza kunyanyaswa, fukuza umasikini, fukuza magonjwa, fukuza vifo vya ghafla, fukuza ajali, fukuza laana, fukuza hali yote, fukuza iondoke, fukuza. Hamisha, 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 hamisha roho ya umasikini, hamisha roho ya madeni, hamisha roho ya ukandamizaji, hamisha roho ya ukandamizaji. Fukuza, fukuza, viondoke ndani ya nyumba yako, fukuza viotolewe, vitoke kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Fukuza. Sema, ee Mungu Baba, tunakubaliana, tunafukuza vitu vya shetani vilivyoingia kwa nyumba yetu kisiri, hatukuvikaribisha, viliingia kisiri, vikaleta hali ngumu. Leo tarehe 21 tunafukuza mali ya shetani iondolewe ndani ya nyumba yetu. Fukuza, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Magonjwa fukuza, laana fukuza, hali yote fukuza, kuchukia fukuza, kukataliwa fukuza, kukandamiza fukuza, fukuza hasira, fukuza chuki, fukuza madeni, fukuza kurogwa, fukuza kukataliwa, fukuza kukandamiza, fukuza vyote viende. Amuru viende, amuru viende, amuru viende. Hali ngumu yenye wazazi walipitia, amuru iende. Hali ngumu ambayo jamii walipitia, amuru iende. Hali ngumu ambayo iliona kwa jamii, amuru Ya dhamana kwa nyumba yangu. Nakaribisha vitu vya dhamana kwa nyumba yangu. Hagai 2:7, Hagai 2:8. Fedha ni mali ya baba yangu, dhahabu ni mali ya baba yangu. Na kwa sababu mimi ninapokea urithi kulingana na Mithali 19 mstari wa 14, napokea urithi wa vitu vya dhamana. Pokea katika jina la Yesu. Pokea vitu vya dhamana. Pokea magari, pokea vitu vya dhamana, pokea mashamba, pokea mashamba, vitu vya dhamana, uanze kung'aa. Pokea afya kwa nyumba yako, vitu vya dhamana viingie. Pokea kwa jina la Yesu. Nasimama kwa hii madhabahu, pokea vitu vya dhamana, vitu vinatamanika na mataifa, tunaamuru vikuje, tunaita njoo, tunaita njoo, tunaita njoo, tunaita mashariki njoo, magharibi njoo, kaskazini njoo, kusini njoo. Vitu vya dhamana tunaita kwa jina la Yesu, tunaita kwa jina la Yesu, tunaita kwa jina la Yesu, tunaita. Mali iliyofichwa, pokea hiyo mali iliyofichwa, uanze kung'ara kama huyo ndugu